Naam, hatimaye mechi ya marudiano ya kutafuta kufuzu AFCON 2025, mechi kati ya Tanzania dhidi ya Congo DR imemalizika kwa Tanzania kuchezea kichapo cha goli 2-0 dhidi ya DR Congo. Ni mechi fulani hivi ambayo kiukweli ilianza vizuri na matumaini makubwa kwa Tanzania. Pila lilipigwa la hapa na pale, lakini lisilokuwa na matunda yoyote mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Tanzania 0 Congo DR 0. Tukarudi katika kipindi cha pili, mechi ikaanza kasi kweli kweli, DR Congo akishambulia mashambulizi ya hapa na pale mpaka ilipofika dakika 88 ya mchezo, tunaziita dakika za jioni, Meschack Elia akaweka wavuni goli la kwanza kwa upande wa Congo DR. Tanzania 0 Congo 1. Dakika mbili baadaye, baada ya goli la kwanza, mchezaji yule yule Meschack Elia anaandika bao la pili kwa upande wa Congo DR. Katika mechi hii yalifanyika mabadiliko kadha wa kadha, upande wa Tanzania wakifanya mabadiliko mawili, Bakari Nondo Mwamnyeto akiingia nafasi ya Lusajo Mwaikenda, huku Himid Mao Mkame akichukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas, Selemani Mwalimu akichukua nafasi ya Clement Mzize. Upande wa Congo DR aliingia Meschack Elia, mfungaji wa magoli yote mawili, akichukua nafasi ya Silas Katompa Mvumpa. Fiston Mayele aliingia kuchukua nafasi ya Simon Banza. Nathanael Mbuku akachukua nafasi ya Theo Bongonda katika dakika 72 ya mchezo. Noah Sadiki akachukua nafasi ya Edo Kayembe katika dakika 82 ya mchezo. Kadi za njano zilikuwa tatu, zote kwa Congo DR. Ya kwanza ya Theo Bongonda, ya pili ya Noah Sadiki na ya tatu ni Fiston Kalala Mayele. Hivyo ndivyo mechi ilivyokuwa ya Tanzania dhidi ya Congo DR, mechi ya kutafuta kufuzu AFCON 2025. Umeutazama mchezo huu? Naomba uniambie hapo kwenye comment, unahisi Tanzania leo walifeli wapi kupata matokeo katika uwanja wao wa nyumbani? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.